Nisamehe sehemu ya 6. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 5 tulisha pale ambapo wakati niko busy kutengeneza redio ya mmoja kati ya wateja wangu kazini, Joyce aliweza kunipigia simu. Sikuamini kabisa kwa sababu alikuwa hajawahi kunipigia. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 6. Yes, alo. Nikaitikia kwa sauti ya kutojiamini kabisa kama ni kweli mimi ndiye nilikuwa nimepigiwa simu na Joyce. Nilikuwa siamini kabisa. Mbona umekuwa ni mnyonge hivyo? Akaniachia swali. Hapana, niko nafanya kazi, ndio maana. Nikazungumza nikijionyesha sina shauku naye kabisa, japo katika moyo wangu nilikuwa nafurahia sana Joyce kunipigia. Oh, kumbe nimekukatisha kazi zako eh. Oh, hapana, unaweza tu kuzungumza. Sawa, mimi nahitaji tuonane Hans. Wapi? Niambie wewe wapi ili wewe rahisi kwako. Mimi kokote tu, hata ofisini kwangu pia unaweza kuja. Sasa ofisini tutazungumzaje bwana? Usijali, kuna mabenchi na viti vya kutosha tu hapa. Bwana Hans nini lakini? Joyce alizungumza kwa sauti ya mlegezo. Ile kuna sauti ambayo huwa anaitumia pale anapohitaji mambo fulani hivi. Nilianza kumuelewa, lakini nikavunga tu makusudi. Nilivunga tu makusudi, japo nilikuwa najua Joyce tayari ameshakuwa amelegea. Akasema, basi nakuja kukufuata hapo. Au unasemaje? Sasa hivi? Niliuliza huku nikiwa na upindua mkono wangu wa kushoto niliokuwa nimevalia sana kuangalia ilikuwa ni saa ngapi. Niligundua kwamba ilikuwa ni saa 9 alasiri. Ndiyo jamani, nakuja kukufuata sasa hivi, alizungumza kwa kudeka. Oh, uko wapi kwani sasa hivi? Niko ofisini ndio nataka nitoke. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Mwili wote ulisisimka mara baada ya kauli ile ya mwanadada Joyce, hasa kwa namna vile ambavyo alikuwa ametamka. Mwili wangu uliweza kusisimka, nikajikuta na tabasamu huku kichwani ukinijia ule msemo wa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nilikuwa na tabasamu tu. Okay, basi sawa. Chelewa chelewa kidogo, kama saa 10 hivi ndo uwe hapa. Sawa. Okay, poa. Akakata simu. Alikata simu mara baada ya maongezi yale. Nilitabasamu kwa nguvu, nilitabasamu tu. Yaani Joyce wangu nilijua ndo basi tena. Joyce nakupenda sana. Nakupenda sana Joyce. Nilizungumza kwa furaha huku nikiwa naiacha ile redio niliyokuwa nikishughulikia. Sikuwa na hamu ya kufanya chochote. Nilikuwa nasubiri tu ujio wa mwanamke yule aliyekuwa anautesa moyo wangu kwa muda wa wiki 3. Bali kwa hapokei kabisa simu zangu kwa zaidi ya wiki 3. Nilikuwa nasubiri kwa hamu tu aweze kuja kunichukua. Masaa niliona yanachelewa kweli kweli. Nikiwa nimekaa ofisini mle kwa shauku ya ujio wa Joyce, mara nikasikia mlio wa honi za gari. Niliponyanyua uso wangu mbele ya frame za ofisi yangu ambapo kulikuwa na barabara ya mtaa, nilikutana na gari aina ya Ruteza. Ile ya Ruteza haikuwa ngeni machoni mwangu. Niliweza kuiona ile gari. Bila shaka atakuwa ni Joyce huyu. Nilizungumza kwa nikiwa najinyanyua kwenye kiti nilichokuwa nimekaa ili kuona vizuri kwa nje. Kweli alikuwa ni yeye, kwa sababu haikuchukua dakika nyingi. Mlango wa upande wa kulia wa gari ile ukafunguliwa na Joyce alishuka. Akafunga mlango na kuloki, na kisha kaanza kuzipiga hatua kuja katika ofisi yangu. Alikuwa anakuja Joyce. Nilibaki nimegandisha macho nikiyakodolea katika mwili wa Joyce. Hakika ilikuwa ndio kama kwanza namuona. Ilikuwa ni kama namuona kwa mara yangu ya kwanza kabisa Joyce. Alikuwa amevaa gauni fupi jekundu lililokuwa limeishia juu ya mapaja yake. Lilikuwa limeubana mwili wake kisawasawa na kusababisha umbo lake lililonitesa siku ile ya kwanza kukutana naye chuoni Mlimani kujirudia akilini mwangu. Alikuwa amependeza sana Joyce. Usoni alikuwa amevaa miwani mieusi huku midomo yake ikiwa imekolea kwa rangi iliyokuwa inaendana na gauni lile. Chini alikuwa na viatu vya high heels vyeusi.
Alikuwa akitembea kwa mapozi sana. Alikuwa amependeza sana Joyce. Hivi huyu ni Joyce yule yule ambaye huwa nikikutana naye faragha naona ana umbo la kawaida? Nilizungumza na nafsi yangu nikiwa nasahau kabisa kama nilishawahi kuvuja naye madafu kadhaa pamoja. Alikuwa ni mzuri sana Joyce. Staili gani unaipenda mama? Kwani wewe ni mgeni na mimi? Hebu kwenda huko. Kwa hivyo ndo ile ile ya siku zote au? Ya. Napenda unavyonikoroga. Mara kulia, mara kushoto, mara katikati, mara juu, mara chini. Yani, leo nataka nikupe popo kanyia mbingu. Oh my God. Ndo ipi hiyo? Utaiona tu. Hey Hans, mambo. Sauti ya mwanadada Joyce aliyefika mbele yangu ndio ilinigandua kutoka kwenye mawazo ya maongezi ya siku moja tulipokutana kwa mara ya tatu faragha na Joyce. Nilikuwa nakumbuka raha za chumbani na Joyce. Nilikuwa nakumbuka vile katika akili yangu mawazo hayo yalinijia mara baada ya kumtazama Joyce alivyokuwa akitembea kunifuata pale ofisini. Umbo lake lilikuwa limenichanganya kwa mara nyingine tena. Nilikuwa nimechanganyikiwa na uzuri wa Joyce. Safi Joyce. Vipi, mbona kama unaonekana una mawazo? Joyce alizungumza kwa akiwa anatingisha kichwa chake sambamba na kuweka nywele zake vizuri kwa mkono wake baada ya kuivua miwani yake. Hapana Joyce. Si unajua kukaa muda mrefu sehemu moja nako kunachosha pia. Nilizungumza kwa nikiwa najinyosha sambamba na kuachia mwayo. Oh, pole sana. Sasa, okay, ngoja nifunge. Nikaanza kukusanya vitu na kufunga huku Joyce akiwa ametangulia kwenye gari. Mara baada ya kumaliza nikaanza kuelekea lilipo gari lake. Nilianza kuelekea. Oh, sasa Mudi, nilizungumza huku nikiwa namuita kijana aliyekuwa anauza bidhaa za nyumbani pembeni ya ofisi yangu. Ndio unasepa eh? Ya man. Kesho basi. Poa, Mungu akipenda. Hatua chache niliweza kulifikia gari la Joyce. Nikafungua mlango wa upande wa kushoto. Nikaingia na kuondoka mara baada ya kuufunga. Tunaelekea wapi Joyce? Utapajua tu. Joyce alizungumza kwa akiwa na tabasamu sambamba na kukanyaga mafuta. Safari ilikuwa inaendelea. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.